يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Ndugu watukufu wa Islamu, hakika ni shukrani kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na akatuafikia kuifunga saumu hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye tunamuomba atutakabalie ibada zetu zote tunazofanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, toka katika sala, saum, dua, qiyamul layl na mengine yote, na atukunjulie khairi katika dini, dunia na akhira. Hakika mimi insha Allah leo hii tutachukua fursa hii kusoma kitabu hiki cha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid hafidhahullah, ambaye ameandika Muharramat istahana biha nnas yajibu alhadhar minha, mambo ambayo ni haramu ambayo watu wanaona kuwa ni mepesi wala haoni kuwa ni kitu. Naam, na lazima tuwatahadharishe nayo watu. Jambo la kwanza kabisa ni jambo la ushirikina. Miongoni mwa mambo ya ushirikina ambao watu haoni kama ni kitu ni ibadatul qubur. Ameanza Sheikh rahimahullah ni kuwa jambo la kwanza watu wanaabudu makaburi, na miongoni mwa ibada kwenye makaburi, ama kwa mfano aina ya ziara makaburi ni ziara tatu. Kuna ziara Ambao ni ziara sunnia, ziara ya kisunna, na kuna ziara ambao ni ziara bid'ia, ziara ya kizushi, na kuna ziara ambao ni shirkia, ziara ya ushirikina. Kuna watu mara nyingi wanapofariki huwa wanahitajia watu wema ili kuwaombea dua zao. Ndio maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema au waladun salihun yad'u lahu. Katika mambo ambayo yanamfaa maiti baada ya kufariki na kuzikwa makaburini ni mtoto mwema ambaye atamwombea dua, na huyu anamfaa katika dua na anamfaa katika sadaka, anamfaa katika hija, anamfaa katika ibada ambazo sio ibada badania. Kwa mfano, ibada zinagawanyika mara tatu. Kuna ibada za kimwili, kuna ibada za kimali na kuna ibada ambazo za kukusanya mali na mwili. Kwa hivyo ibada ya mwili moja kwa moja kama vile swala, kusoma Qur'ani, hakumfai mtu ambaye ni maiti. Naam, maiti mtu hawezi kuwa ameacha swala ukawa utamswalia swala badala yake ikamwendea, wala kumsomea Qur'ani ili thawabu zimwendee. Pamoja na kuwa kuna ikhtilaf, lakini laysa kullu khilafin jaa mu'tabara, kila khilaf ambayo yaja si lazima izingatiwe, illa khilafu lahu haddu min an-nadhar, isipokuwa khilafu ambayo ina mashiko na iwe na hadithi ambazo ni sahihi, itafautiane katika ule upekuzi na maoni ya ulama. Bali vitu ambavyo vimekuja kwa mfano katika kusomewa Qur'ani hakuna hadithi ambayo ni sahihi. Kwa hivyo hiyo ikhtilafu hata ikijengwa inajengwa juu ya nyumba ambayo ni kama auhal buyut kabaiti la ankabut, ni kama kwamba ni nyumba ya buibui. Jambo lingine katika ibada ya makaburi kisunna ni kuwa mtu aende kaburini, aelekee makaburi, aende kwa upande wa kibla, aelekee makaburi, atoe salamu akisema salamu alaikum ya ahla diyar min almuslimin walmu'minin antum sabiquna wa nahnu ala al-athar wa inna insha Allah bikum lahiqun. Anawapa salamu kisha anawaambia nyinyi ndio mliotangulia na inshallah sisi pia tuko kwenye athari zenu, tutawafuata baadaye. Nasalullah lana wa lakumul maghfira. Ajiombee yeye na awaombee wale maiti. Hili ni jambo ambalo lina sunna na haifai. Jambo la pili katika bid'a ni kuwa mtu anataka kuomba dua, lakini dua hii hawezi kuomba mwenyewe popote ambapo ni pahali patakatifu, kwa mfano kama msikitini, kama baada ya swala baina adhana na ikama, kama kwa mfano wakati wa daku, wakati sahar, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala yanzil ila samai dunya, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika mbingu ya dunia, anauliza hal min sa'ilin fa ujiba, je, kuna yeyote ambaye ana ombi lake lolote, dua yake ambayo anafaa? Kwa sababu dua ni mara mbili, kuna dua ya ibada na kuna dua ul mas'ala, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanikishe katika mambo yako ya dunia. Je, wakati kama huu ndio wafaa mtu aombe? Lakini kuna mtu ambaye yataamad, anafanya kusudi, akaenda makaburini akisema dua yangu haiwezi kuenda ila nikienda katika kaburi ya sharifu fulani, ama nikienda kwenye kaburi la babu yangu, ama kaburi ya babangu, ama kaburi ya nani. Haifai kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye makaburi, ila iwe ni ziara ya kisunna, umuombee yule aliyefariki na kisha ujiombee kisunna. Lakini mtu atasema kuwa anataka kuomba dua, siombi hii dua mpaka nikaiombe kaburini kwa babangu, siombe hii dua mpaka niende katika kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siombe hii dua mpaka niende katika kaburi ya sahaba, ama niende katika kaburi ya walii, ama niende katika kaburi ya sharifu, ama niende kwa kaburi ya shekhe langu. Hiyo ni ziara bid'ia, hiyo ni ziara ya kizushi ambao masahaba radhiallahu anhum walikuwa hawana. Na ukisikia upokezi ambao inapokewa, kwa mfano kama kusema kuwa Bilal radhiallahu anhu alienda akigaragara katika kaburi la Mtume sallam, hizi zote ni hadithi ambazo ni dhaifu, wallahu a'lam. Ziara ya kishirki, ziara ya tatu katika kuabudu makaburi, kuna watu ambao wanaenda wakichinja makaburini, wakitakarab kwa wale watu, wakiwafanyia wale watu, wakiitakidi yale waliokuwa wakitakidi washirikina, ambao wakiulizwa kwa nini mnaabudu masanamu, wanasema innama na'buduhum liuqarribuna ila Allahi zulfa, Hawa tunawaabudu ili watuweke karibu na Mwenyezi Mungu, ni ukaribisho ama uombezi. Wakitaka uombezi kwa wale ambao wamefariki, na hili pia ni jambo la kishirk. Haifai mtu akamwomba yule maiti ama akamwambia kuwa maiti yuko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna siku moja tulikuwa bondeni, kuna mtu akaniuliza kuwa je, mtu akiwa yuko hai na yule aliyefariki ni nani yuko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yule mtu ambaye amefariki na yule ambaye yuko hai, ni nani aliyeko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nikamjibu kuwa ni aliye hai. Yeye akasema a, yule aliyefariki iltahaqa birrafiq al-a'la, amekutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala zina aina mbili. Imma khas ni kuwa mtu akifa na kutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yuko kwenye hadithi sahihi. Ama am, watu watakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Mimi nikamwambia mtu ikiwa atafariki, kuna utaratibu baada ya kufa, roho yake yachukuliwa, yapelekwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia mbingu ya kwanza mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mwema atakaribishwa kila mbingu na aende juu mbinguni, kama vile Abdullah bin Haram radhiallahu anhu, babake Jabir bin Abdullah bin Haram radhiallahu anhuma, alipofariki Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza naye moja kwa moja, akamwambia tamanna, hebu tamani, watamani nini? Akasema mimi natamani nirudi duniani. Akamwambia kuwa kurudi duniani hakuna tena, annahum ilaiha la yurjaun, ni kuwa wao hawatarudishwa tena duniani, lakini nitawafikishia ujumbe wako. Hii kikweli mtu anaweza kutumia kama dalili, lakini kihakika si dalili, ni shubha, ni utata. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, waambieni kuwa mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, namjibu yeyote anayeomba wakati anaponiomba, ninamjibu swali lake. Sasa hawa waliokuwa wakimjilia Mtume sallam wakimuuliza aina Allah, Allah yuko wapi? Mbona tuko hivi? Mbona tuko wanyonge? Anawaambia inna Allaha qarib, Mwenyezi Mungu yuko karibu. Na ndio maana yake ukiukuta katika aya nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala akitolea visa vya mitume anasema rabbi inni wahana al'adhmu minni. Rabbi ina maana Mola wangu, ai rabbi, maana yake ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu, na yuko karibu na nani? Na aliye hai zaidi ya yule aliyefariki. Kwa hivyo ni kuwa yeyote akitaka kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni aombe moja kwa moja, isije akaenda kwa wale watu ambao washafariki makaburini wakaomba Mwenyezi Mungu kwenye makaburi kibidaa, kisha wale watoto wao watakuwa kiamini kuwa baba alikuwa akimwomba babu, badala kuwa wafundishe watoto wako, wajulishe kuwa sisi tukienda pale tunajiombea sisi, na dua iliyo maathur iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hivi. Kwa hivyo kuabudu makaburi ama kutufu katika makaburi si sawa. Kuna siku naangalia Al-Huda TV, mtu mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amuongoze anasema kuwa kwenda kutufu kuzunguka kaburini, makaburi ya masharifu, si nini? Si ibada, si ibada. Akatoa dalili ya huyu Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu kuwa Mtume sallam, huyu Jabir alipokuwa na madeni, Mtume sallam akamwambia, wewe waite wale wadeni wako siku ya kuvunwa kwa tende. Akaenda Mtume sallam akaketi, ikawekwa mafungu matatu. Mtume sallam akazunguka yale mafungu akiomba dua, akazunguka akaomba dua, alafu akaketi karibu na fungu moja. Kisha akamwambia Jabir, waite wapimie tende zao. Alipopima tende na zikaisha kwa muujiza ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikabakia tende vile vile na wale watu wote washachukua tende. Sasa huyu analeta utata, yani manake analeta hadithi hii kwa sababu kuzunguka zile al-Baidar, zile yale mafungu ya tende, akileta kuwa yafaa Mtu kwenda kaburini na kusujudu juu ya kaburi na kubusu makaburi na kuzunguka makaburi, eti kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizunguka katika nini? Mafungu ya tende, ikatokezea miujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa, wakalipwa matende yote, yani tende zao zote, kisha ikabakia tende vile vile. Hii ni qiyas ma'al fariq. Je, Mtume sallam alienda kuzunguka makaburi? Manake masala ikiwa ni ya makaburi na kuwa na nguvu za roho ambazo zishatolewa katika miili, je, zile tende zilikuwa zinahusiana na ibada ama zinahusiana na taadhim? Kwa sababu mtu anapoenda kwenye kaburi ya shekhe yoyote ama anapoenda katika kaburi ambayo anaitukuza na taadhim, kutukuza chochote, ma lam yuadhimillah, kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakuitukuza ni bid'a, na bali inaweza kuwa ni bid'a njia kuingia katika ushirikina, ama ikawa ni shirikina moja kwa moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuabudu mitende wala hakuabudu tende wala hakufanya hivyo. Kwa hivyo tunaona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga vita mambo ya kuitukuza makaburi, na Mtume sallam akaamrisha kuwa kila kaburi iliyonyanyuliwa kiasi ya shibiri ama zaidi ya shibiri ivunjwe, ibakie kiasi ya shibiri. Kisha akasema Mtume sallam, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa katika hali ambayo ni zaidi, anasema kuwa hakika naogopea nikija kufa kaburi langu isiwe ni mzimu ambapo watu watakuwa akija wakiabudu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kunatokezea swali lingine. Baadhi ya watu wanazungumzia katika, kwa mfano, makaburi kuwa mbele ya misikiti, makaburi kuwa ndani ya misikiti na kaburi mengine. Swali hili ulama walilijibu zamani sana, na wakasema kuwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nahnu maashira al-anbiya, sisi kikundi cha manabii, makaburi yetu hayafukuliwi na tunazikwa mahali tulipofilia. Na Mtume sallam alifilia katika chumba cha Aisha radhiallahu anha, akazikwa katika chumba hicho. Kisha Abubakar radhiallahu anhu alipofariki akazikwa kando yake, na Umar radhiallahu anhu akaja kumwomba Aisha radhiallahu anha ili azikwe pamoja na rafiki zake wawili. Aisha radhiallahu anha akakubali na akazikwa Umar. Na alipozikwa Umar, Aisha radhiallahu anha kila siku alikuwa akiketi kama faragha kama kawaida, akisema huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na huyu ni mume wangu tu, kwa hivyo haina maana kumvalia hijab, na huyu ni babangu Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Lakini alipozikwa fastahyat, akaona haya katika kuzikwa ndani ya chumbani kwake, na alikuwa bado yuaishi katika hicho chumba. Kama ingelikuwa ni mtu wa kawaida angelikimbia, angesema hapa sasa makaburi, nitalala vipi chumbani ila hali kuna maiti katika chumba changu na kuna ni makaburini. Kisha pili, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia, pamoja na kuwa msikiti wa Madina uliingizwa, yani ile kaburi iliingizwa ndani ya msikiti, lakini ulama zama hizo walikataza, na pamoja na kukataza ni kuwa iliwekwa kuta. Kwa hivyo, kwa mfano, ikiwa kuna sehemu kuna makaburi mbele ya msikiti, yafaa iwekewe kuta ya makaburi iwe kando na kuta ya msikiti, isiwe msikiti umeelekea makaburi moja kwa moja. Ni bora iwe kuna kuta ya kaburi na kuna kuta ya msikiti. Lakini katika kaburi la Mtume sallam kuna makuta matatu. Kuna kuta la ghurfa ama tuseme hujra, lile jumba la Aisha radhiallahu anha, kuna ukuta wake, kisha kuna ukuta ambao imewekwa katikati, kisha kuna ukuta ambao ni wa msikiti. Kwa hivyo kuna kuta tatu kabla kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia upande huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile katika ghurfat, sehemu hiyo hakuna watu wanaoelekea katika kuswali, si mbele ya watu, iko katika kando ya msikiti. Wallahu a'lam. Na yeyote anaenda Madina Tiba Tayyiba ataenda ataona ni kuwa baada ya kutoka msikitini ndio watu wanaelekea kama kinyume chake, Ili kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kwetu kibla chetu kinaelekea kaskazini, lakini kibla cha watu wa Madina kinaelekea kusini. Ina maana kuwa sisi tunapoelekea hivi, yani tunakoelekea tunaelekeana na watu wa Madina. Sisi moja kwa moja tukifika Maka, nyuma ya Maka kuna Madina. Kwa hivyo watu wa Madina watuelekea sisi na sisi tunawaelekea wao katika kaburi hili. Na pili, kuna utata mwingine ambao watu wanaosema kuwa watu wazikwe mbele ya makaburi wawekwe mbele ya msikiti ama watu wazikwe mbele ya msikiti. Wanatumia utata ya kuwa katika Sura Kahf, wale ashabul Kahf baada ya kupatikana baada ya miaka 309, naam, walipopatikana, waqala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale walioshinda katika jambo lao, lanattakhidhanna alaihim masjida, tutajengia msikiti, yani tutajengea msikiti juu ya makaburi haya. Kwa hiyo alladhina ghalabu ala amrihim ni wale walioshinda, wale walioshinda katika nini? Bisulta, waliokuwa na serikali zama hizo. Na hawa ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatupa maneno ya ashabul kahf wanaposema kuwa waliyatalattaf, mmoja wenu, fab'athu ahadakum biwariqikum hadhi ila almadina, hebu mtumeni mmoja wenu na hizi fedha zenu aende mjini, falyanzur, aangalie, atafute, ayuha azka ta'aman, ni chakula kipi ambacho ni kitakatifu zaidi, chakula kizuri zaidi. Ulama wanasema kuwa haifai mtu Muislamu kula chakula ambacho anakichukia ama ambao nafsi yake haipendi. Inafaa uchague chakula ambao ni halali, kisha wewe mwenyewe pia unaipenda, unaisikia raha kulingana na hii aya. Na baadhi wakasema inafaa zuhdi, haifai mtu kila siku wala chakula kizuri tu, inafaa siku zingine pia ujifundishe kuwa maskini wala vipi. Naam, wale waposema kuwa azka taaman, chakula kizuri zaidi, baadhi ya watu wakasema kuwa azka taaman ni chakula ambacho kikiwa kichache kinaleta manufaa katika mwili, si eti ule ushibe ila hali mwili haikupata manufaa yake. Waliyatalattaf, na awe ni mpole, wala yushiranna bikum ahada, wala asimjulishe yeyote kuwa mko hapa. Innahum, hakika hawa watu wetu ambao ni washirikina, in yadhharu alaikum, ikiwa watawatawala, watawatia mikononi, yarjumukum, watapiga mawe mpaka mufe, au yuidukum fi millatihim, ama watawaregesha katika mila zao za kishirikina. Kwa hivyo ina maana alladhina ghalabu ala amrihim, wale walioshinda ni wale ambao walikuwa ni washirikina, ni wale waliokuwa ni watu ambao wana nguvu na wana usemi katika zama hizo ambazo walikuwa hawana imani. Kwa hivyo haina maana kuwa kutajwa katika Ashabul Kahfi kuwa walikubalika kujengewa msikiti ama nyumba ya ibada katika makaburi yao, haina maana kuwa ilikuwa ni sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza katika Suratul Naml aya ya 62, amman yujibu almutarra idha da'ah, ni nani ambaye anamjibu mwenye dharura? Hapa hakusema Muislamu yeyote ambaye ana dharura, hata akiwa mshirikina. Kuna sehemu ambazo watu akifikia, hata akiwa ni mtu ambaye ni mshirikina, Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia. Na hii ni hoja ya kuwauliza kwa nini mwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi ni washirikina wakati ambapo mtakuwa na raha. Na ndio maana yake baadhi ya ulama wanasema kuwa washirikina katika zama zetu hizi ni waovu zaidi ya washirikina waliotangulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi katika raha tunaenda katika ushirikina, ndio wala hatuoni kama ni lolote. Mtu anataka kuoa ama msichana anataka kuolewa, lazima akaangaliliwe, je, huyu mume yuamfaa ama hamfai? Lazima awekewe, ataolewa wakati gani? Yaani watu wameona ushirikina ni jambo ambalo ni la kawaida sana, ni katika muharramat, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, istahana biha nnas, lakini watu wanaona kuwa ni jambo jepesi. Tumwangalie, kwani tumeua mtu? Tunamwangalia mume, je, ni mwema huyu? Ama unaweza kuona mtu amekosana mkewe. Kwa nini? Ametiliwa sihir.
Katika chakula ama katika nyumba ama katika kitanda ama popote. Kisha akiwapeleka kwa wazee, akiwaambia bana, mzee huyu nimekuta kadha kadha kadha, ametia mahirizi kwenye mapilo, ametia kadha, amefanya kadha, nikiangalia chakula changu kuna dawa naontilia, mtoto ameniambia. Anamwambia, ah, kwani amekuua huyu? Yote ni kwa sababu akupenda wewe, hataki umtoroke, hataki umponyoke. Kwa hivyo alikuwa yuwatengeza, haharibu, ilhali katika dini anaharibu. Inafaa mtu aangalie kheri katika dini kwanza, dunia na akhira. Kwa hiyo tunaona kuwa ushirikina uko mwingi katika madhahiri shirki al-akbar, katika mambo ambayo yamedhihirika ambayo ni shirki kubwa, adhabhu li ghairi llah, kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ima kuchinja kwa sababu ya uganga ama kwa sababu ya kwenda kutoa msiba. Watu wanachinja katika sehemu ambazo kwa mfano mtu amfiliwa, siku hiyo wanasema kuwa tunaenda lazima roho itoke na roho, ili wakichinja kijahilia. Naam. Na wengine wanachinja kwa sababu ya majini, kuna wengine wanachinja kwa sababu ambazo hazina sheria, ila jambo ambalo Mtume SAW sallam ameamrisha. Kwa mfano, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini siku ya mwisho atakaorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, falyukrim dhaifahu, basi ni lazima mfanye amkirimu mgeni wake. Kwa mfano, kumchinjia mgeni si ushirikina. Kumchinjia mgeni ni ukarimu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuwe wakarimu, tuwafanyie wema wageni na mengineyo. Lakini ikiwa mtu atachinja kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka kuwa ni sheria, basi atakuwa ameenda kinyume na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akisema, fasalli lirabbika, swali basi swali kwa sababu ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa sababu ya Mola wako. Ina maana kuwa usichinje kwa sababu ya vitu vingine. Na miongoni mwa vitu ambavyo watu wanafanya katika ambao ni haramu ni tahlil ma harrama Allah, ni kuharamisha mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha. Ukiona kitu ni cha halali haifai ukaharamisha, na kitu ambacho ni cha haramu hufai kuhalalisha. Kuna tofauti kati ya kufanya haramu na kuhalalisha haramu. Kuna tofauti. Mtu anaweza kuangukia jambo ambalo ni haramu, akafanya jambo ambalo ni haramu, itakuwa anapata dhambi ya kutenda haramu tu. Lakini wakati ambapo mtu anahalalisha haramu, atakuwa ameingia katika upande wa tauhid, kwa sababu la yuhillu illa Allah subhanahu wa ta'ala bitariqatihi au bitariqati rasul. Ilma Allah subhanahu wa ta'ala anaharamisha yeye mwenyewe katika kitabu chake, ama Mtume rahma na amani zimshukie ndiye aharamishe ama ahalalishe. Lakini mtu binafsi huwezi kusema bima tasrifu alsinatukum, kwa yale ambayo yanasemwa kwa ndimi zenu bila elimu, hadha halalu na hadha haram, ukasema hili kwa tamanio yako kuwa ni halali ama ni haramu. Haya ni maneno ambayo yameachiwa Allah subhanahu wa ta'ala, haifai. Ndio manake Adi bin Hatim Tai radhiallahu anhu, ambaye alikuwa ni mtoto wa mfalme, na baada kufariki kwa Hatim Tai radhiallahu, akamwacha Adi. Adi radhiallahu anhu akawa anachukia sana Uislamu. Siku moja ikatokea kuwa Mtume sallam amemtuma Ali radhiallahu anhu akaenda katika biladu Tayyi ambayo ilikuwa karibu na Bahrain. Kisha Adi radhiallahu anhu akakimbia. Dadake ambaye ni mdogo wake akiitwa Safana binti Hatim Tai akashikwa katika mateka na Ali radhiallahu anhu, akampeleka kwa Mtume sallam, akamwambia ya Rasulullah, ya Muhammad. Kwanza akamwambia ewe Muhammad, kabla ya kusilimu kwake. Anasema matal alwalid, baba alifariki, wa ghaba alwafid, na yule mwangalizi wangu, msimamizi wangu ambaye ni Adi amenitoroka, ameenda akaniacha, na hakika mimi ni msichana ambaye ni katika watukufu katika kabila ya Tayyi.
Na ikiwa utanifanya kuwa mtumwa, utafurahisha, fala tushmit bi al-a'da, usiwafurahishe hawa maadui, kwa sababu babangu alikuwa akitoa salamu, alikuwa akilisha watu ambao nini maskini, alikuwa akiwalinda majirani, alikuwa akifurahisha watu ambao wana sonono katika nyoyo zao wakisononeka. Babangu alikuwa ni mtu ambaye anakirimu wageni, alikuwa ni mtu ambaye ni mkarimu kadha. Mimi ni Safana bint Hatim. Aliposema hivi, Mtume sallam akamwambia, lau kana abuki musliman, lau babako angelikuwa ni Muislamu, latarahamna alayhi, tungelisema kuwa Mwenyezi Mungu amrehemu, tungesema marehemu fulani. Kwa hiyo Mtume sallam kwa hadithi hii inamaanisha sisi tunavyosema kwa wale waliofariki bila kuwa ni Waislamu kwa marehemu fulani, marehemu fulani, hayati fulani, haifai, kwa sababu marehemu ni yule mtu ambaye anahurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu ikiwa atafariki kabla Uislamu na akafa kafiri, hawi ni marehemu. Mtume sallam anasema, ma yamutu nasraniyun wala yahudiyun wa huwa ya'lam anni rasulullah illa kana min ashabin nar. Hafi mtu yoyote, ma yasma'u bi yahudiyun, hanisikii yoyote, wala nasraniyun, wala mkristo yeyote, thumma yamutu wa huwa kafir, kisha akafa ilhali ni kafiri hajasilimu, illa kana min ashabin nar, anakuwa mtu wa nani? Mtu wa motoni. Kwa hiyo mtu akifa Myahudi, mtu akifa Mkristo, mtu akifa si Muislamu, hafai kuambiwa kuwa Allah amrehemu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallam anasema naye ni sadiq masduq, ni mkweli ambao lazima tumsadikishe. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, thumma matu wa hum kuffar, kisha wakaja kufa ilhali wao ni makafiri, faulaika alaihim la'natullah, hawa ndio wako mbali na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wana laana Mwenyezi Mungu, na laana ni kuwa mbali na huruma. Kwa hivyo haambiwi ni marehemu. Wal malaika, na malaika wao pia hawamuonei huruma. Wannasi ajma'in, na inafaa kwa watu wote wasimuombee rahma. Kwa hivyo tunaona kuwa hapa Ali radhiallahu anhu alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasikia Mtume rahma na amani zimshukia anasema, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wao wamechukulia ahbarahum, walinda kanisa wao, wa ruhbanahum, maulama wao, wale mapasta wao, wa ruhbanahum, na walinda kanisa, arbaba min dunillah, ndio vijiungu vyao badala Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma kunna na'buduhum, sisi tulikuwa hatuwaabudu. Mtume sallam akauliza swali moja, je, walikuwa hawahalalishi haramu ambao ni haramishwa katika dini yenu mkaihalalisha? Na je, walikuwa hawahalalishi hawaharamishi halali ambayo imehalalishwa katika dini zenu na mkaharamisha? Qala bala ya Rasulullah, akasema kweli walikuwa wakifanya. Qala fatilka ibadatuhum, huko ndio kuwaabudu. Manake hata mashekhe wakiwa shekhe atakwambia jambo ambalo wajua ni haramu, kama kwa mfano kunwa tembo. Kanisa ya Katoliki wanasema kuwa inafaa watu wanwe tembo, wanwe kidogo, wanahalalisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Tembo katika sheria zote, Kiyahudi, Kikristo, Kiislamu na kivyovyote, ni kuwa ni haramu, na hawa wanahalalisha. Kwa hivyo kuhalalisha haifai ahalalishe isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala kuharamisha haifai aharamishe isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha aliposema akamwambia fatilka ibadatuhum, hivi ndio wao kuabudu wao, yani wao Wakristo ama wao Mayahudi kuabudu mashehe zao, wakubwa wao. Kwa hiyo tunaona kuwa katika mambo ambayo ni ya kiitikadi ambayo ni haramu, miongoni ambao insha Allah katika darsa ile itakayokuja tutazungumzia min anwa'i shirk almuntashira, ambayo imeenea zaidi, as-sihr wal-kahana wal-arrafa, ni uchawi, Na kuangaliliwa na kudai elimu ya ghaib, mtu kudai kuwa anajua kesho kitatokezea nini na fulani atafanyika vipi na vipi. Hivi ni vitu ambao ni haramu, lakini watu bado la yu'minuna billahi illa wa hum mushrikun wama yu'minu aktharuhum billah, wengi wao hamwamini Allah subhanahu wa ta'ala illa wa hum mushrikun, isipokuwa bado wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kuna swali lolote insha Allah katika yale tulizungumza, ikiwa mtu ana swali anaweza kuuliza insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakum.